Hebu turudi kwenye hii kitu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao.
Okay.
Hii wiki siku 5 4 zilizopita mtandaoni kumechafuka sana, na hii ni upande wa game ya Bongo Flava, especially kwa wasanii wa kiume.
Yeah.
Nilikuwa natamani na niliongea kwenye kipindi kwamba I wish game ichangamke pia kwa upande wa watoto wa kike, kwa sababu tumeona
Ndugu yangu, tarehe 28 niko hapo katikati ya wababa. Wababa, here I come.
tunatamani tuone na watoto wa kike na wenyewe sasa wanaanza kusumbuana kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma hapo katikati.
To be honest with you, mimi si discriminate gender. To be honest, music is healthy ukijitia katikati ya watu wanaofanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo haina haja ya kuji isolate kwamba na sisi watoto wa kike tubishane.
Mimi mwanamke.
Tarehe 28 wababa katikati yenu niko hapo.
Nataka
Au sio?
Hauogopi?
uizungumzie pia hii issue ambayo inaendelea. Wewe
Na kuna time uliwahi
Siogopi, niogope nini?
unaizungumziaje?
kusema kwamba hutaki kuwekwa na watoto wa kike.
Na watoto wa kike unataka kupambanishwa na watoto wa kiume,
Unataka uingie, na hapo umesema tarehe 28 unaingia kwa hao watoto wa kiume.
Hapo hapo katikati na penye.
utaweza eh?
Of course. Sijai kushindwa.
Maana game imechangamka
Zuchu,
Au mnasemaje?
haswa Zuchu.
Sijai kushindwa.
Oh yeah.
nataka uizungumzie hii issue ambayo imekuwa inaendelea sasa hivi kwenye mitandao.
It's good.
Wewe unaizungumziaje?
I mean, it's good. It's very good. It's healthy. It's very good for our industry kuwa na creative competitions. Kwa sababu sidhani kama wamefikia stage za kutaka kupigana mabastola, kupelekana mapolisi. No. We're just competing kwenye upande wa creativity na kuachia nyimbo na nani ni bora na mimi ni bora. That is good. I love it.
Unyama. You love it, au sio?
Okay.
Yeah.
Again.
Nimeona na wewe umesema unakuja na double release, na moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa sana mtandaoni ni collab ambao ulikuwa umemention na moja kati ya msanii wa Nicki Minaj.
Yeah, of course. Nana Fofia. Yeah.
Ikoje hiyo?
Actually hii nyimbo tumeifanya ina kama mwaka ndani. Na dada watu maskini ametaka kuiachia muda mrefu sana. It's me who is busy. Sijapata muda wa kushoot na nini na nini. Tumemaliza photoshoot na kila kitu. So we are ready to drop it. Alikuwa I release earlier, lakini tu kutokana na ratiba zangu kubana ndo maana na release 28th. Hapo hapo pia I'm releasing a banger. Honey.
So hiyo ni amekushirikisha wewe?
Hiyo amenishirikisha mimi, alafu I'm releasing my own song on the same exact date, inaitwa Honey.
Ni moto juu ya moto.
Jamani, semeni honey.
Okay.
Oh yeah, unyama sana. Again.